Mtoto mimi huwa nakwambia Mwinyi, wewe kwa kichwa tu, na kuna siku utakuja geuka kichwa. Sasa mie mwanangu hapa Pemba toka hapo kakuwajifundisha kuvuta sigareti. Leo naja nichukua hapa nampeleka huko Mlima, sikumuona, nikamwambia ati nenda ukafanye michezo. Ni akili hiyo.
Wewe waona kama si akili? Michezo ndiyo mjumuisho na muunganisho kati wa huku na wa huku. Hata hiyo kamba waichukua kamba hivi ukaichukua katano ukizonganisha sawa moja, ndio michezo.
Msikiliza Mwinyi, msikiliza Mwinyi. Mtoto ni wangu mie, kila kitu ni changu mie, yule nalea mie, tunaanza mie na mamaye. Wewe humo. Wasikia?
Hata
Wataka sema jambo, sema kwa mashauri.
sikiliza Kachara, usiwe mpumbavu kiasi hicho.
Mie ni mpumbavu.
Mtoto ni wa wote, mtoto si wako peke yako.
Ha?
Jamani, mbona kuna kelele hapa? Yaani mzee Mwinyi, wewe umekaa unabishana na Kachara. Huyu usibishane naye kwa sababu tangia zamani huyu ni mshindani.
Nyamaza kimya. Wewe ni mdogo kuliko na ushauri.
Ni nyamaze kimya vipi? Nisikilize kwanza, wewe mshindani, na ingekuwa sio mshindani, mwanao sasa hivi ingekuwa kesharudi keshashinda, na sasa hivi unakula matunda ya mwanao. Lakini wewe huna chochote unachokijua zaidi ya uganga. Huo ndio unajua.
Jamani, ndio malezi uliolelewa.
Waambiwa mtu wote aambiwe kweli. Huniona kama tukano ndio kama wewe.
Ndio malezi waliolelewa haya.
Sikiliza nikwambie, kama ulikuwa huna habari, umezeta basi timu zilizoshinda vikombe saba chukua bara hii Zanzibar.
Kwa vikombe hivyo nilikuwa na mafungu yangu nywele ya uji kuliko hivyo vikombe. Bora mafungu yangu nywele ya uji.
Lakini hususan hii timu ya mpira, na sijui kwa nini waliniacha, maana kwa mpira mpigao mie na nashindwa mheshimiwa Raza, maana ndiye aliyepiga kona akaenda kichwa mwenyewe.
Ndio ukafanya makuu kama bado la ugali.
Ha?
Ndio ukafanya makuu kama bado la ugali.
Haya.
Kachara na Mwinyi, nawaambia kwanza tufurahi, tucheke. Mwaka huu Zanzibar na sehemu nenepe.
Kwani?
Aka usime yaliyoko hamu yenu au matakashifa.
Tudokolele kidiki.
Huyu kashajizoelea ufisadi.
Aka
Mtizame macho haijafumba hapo huyo. Ni ufisadi mtupu. Hana lolote huyo.
Wewe Kachara, kila ukitaka mwenye, kila mtu ni mpumbavu, kila mtu ni mpumbavu ni wewe.
Sema mwenyewe nimeshanyamaza.
Kachara, mambo mengine kama huyajui kwa kusikia basi yaone, useme hapa pia hujaona na viongozi huoni kwamba safari hii serikali injipanga barabara kuboresha hili suala la michezo hapa Zanzibar, Unguja na Pemba, hususa hawa wa UMISETA.
Mwambie sasa.
Wasikia? Aona haya.
Naona haya vipi tena?
Akiona haya hivi, mtizame.
Sema una ndio niliyokusudia.
Nyamaza kimya.
Mwambie.
Hapa kama michezo ngojera.
Mshanyamaza.
Ukishindwa watasema. Unasikia? Sasa hivi lililopo tena serikali wajipanga. Yaani hii Zanzibar kula wilaya kutajengwa kiwanja kizuri, watoto wacheze vizuri.
Haya, sikia urena kama huo kunaona wapi wewe? Urena kama huo kunasikia hapo wapi?
Aka
Nyamaza wewe, mwacha mbali.
na walivyosema katika kujenga, kwanza wataanza mapema.
Haya. Haya.
Kila ndio kucheka. Kisha
Furahi na wewe
Kucheka.
Jengine sijamaliza.
Kucheka pata kamera, kucheka pata kamera. Mimi sema na kucheka mtuni.
Sijamaliza. Hapo hapo wakaribisha wafadhili wa taasisi na kampuni mbalimbali kuwekeza katika suala hili. Na kwa mfano haya wamuona hapa Mheshimiwa Raza, waliposhinda hawa vijana wetu kule Zanzibar, kule Unguja, tukawapokea kwa shangwe na vigelegele. Hapo watakapewa zawadi, huo ni choyo.
kwani wewe husikia? Mtu mzima huzima. Kuwa na akili Kachara, usikuwe mijicho tunakuwa refu.
Mimi nazo.
Akwambia huyo mtu mzima huzima hauwezi ukawaka.
Sasa nisikilizane. Mimi kwa jambo hili nishafahamu sana, lakini uso unaumbwa na haya.
Tena hayari.
Mimi kwenye mashindano ya kupewa zawadi, sitakwenda, nitawachia nyinyi na hao vijana. Lakini nipelekeani salamu kwa wageni rasmi au viongozi, waambieni kilichomtamani nacho ni tama. Wasikia? Kwamba nini?
Za uzuri wakiweka tu. Hao waja watakaopewa zawadi ni watoto wetu. Maana wanakwenda tafuta ushindi kwa ajili ya zawadi. Sasa hizo zawadi wasipewe peke yao, kwa sababu ndio niliposema kilichotamani na toni mtama hawa watoto wazaliwa, walelewa, wavaa kampasi, wanaoa tukiwapeleka hospitali. Pia ni huduma.
Sasa
Kwa hiyo hawamaanisha kama na watu wazima nao wapewe.
Ehe, na jene ndani, mimi siwezi kwanza naona
hizi salamu hazikukwenda mbali huo.
na
Mheshimiwa mgeni rasmi asemavyo Kachara bin Makufunika kwamba hawa vijana walelewa hiyo sawa sawa, kwamba wakipewa